Maana yule mwingine alizaa naye dume bora. Si kuna wanaume ambao ni wataalamu wa kuzalisha afu wanatelekeza watoto? Hai. Alafu mnaanza kuwashambulia wamama. Masingomaza, masingomaza, usingomaza waliotoa wapi? Waliotoa wapi usingomaza kama sio sisi tunawazalisha tunawakataa? Masingomaza, masingomaza. Wa kwanza kulaumiwa ni wanaume ambao wanazaa alafu wanaterekeza, wanawacha mama wanahangaika. Tena ushukuru huyo singomaza hakutoa mimba, hakuua mtoto. Angenyonga mtoto akatupa choni ili asiitwe singomaza, angetoa mimba. Ndio maana kuna clip iko mtandaoni, ninawaambia bora kuoa mwanamke mwenye mtoto kuliko kuoa kabinti ambako hakana mtoto. Unafikiri hakana mtoto, kumbe ni kamama kafiwa ambako kamefiwa na watoto wengi, kana watoto 7 kameua. Unasema mimi nimeoa mke ambaye hana mtoto. We, huyo ni shosho, huyo ni bibi, huyo ni shosho, ameua. Kama watoto wote wangefufuka, anaanzisha shule. Alafu namsifia huyu ambaye ameua wote. Huyo ndio unasema mbarikiwa, huyo amebarikiwa, huyo ana neema, huyo ni wa baraka. Unamsifia aliyetoa watoto, aliyeua. Si bora huyu mwenye mtoto amekuthibitishia kwamba hata wa kwako watakuwa salama. Huyu mtaalamu wa kutoa mimba, hata za kwako zitatoka tu. Siku kimkorofisha akiwa mjamzito, asema nilee mtoto wake, nizae. Utasikia nini? Ah, unajua uliponisemesha vibaya nikapata stress, mimba ikatoka. Kumbe mtaalamu wa kuzitoa. Kama umekaa karibu na kadada, kaangalie macho. Kaangalie macho kama hakajawahi. Maana tule tulitowahi kutoa hivi na ubiri kanasema, pastor, hiyo pointi siuruke, hiyo pointi siuhamie nyingine, si uzungumze habari za Yusufu, uzungumze habari za mwana mpotevu. Wewe ndiye mwana mpotevu. Yaani umetuulia Wakristo wetu alafu tucheke na wewe. Maana hao wangekuwa memba wa church, ingekuwa imejaa, umeua. Alafu na wewe unasema yani masingo madha, mi siwezi. Kama kuna watu ni majasiri tunapaswa kuwapongeza